Sauti yako mwili wote enda mbio, husikia kutapika. Basi sauti ilimvutia na sauti imemkinaisha, lakini hutokubali, itakuwa iye kuna mtu lazima amekutiatia. Kwani pale nani alonitiatia? Ule ule alonitiatia kule ndo alonitiatia hapa. Comes around goes around, ilivyokuja ndivyo itakavyorudi. Tuko tusiwe wapesi, tusiwe laini, au tuwe wapesi kwa huku na tuwe wapesi kwa upande wa pili pia. Tumefahamu? Sasa ndio waambia bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil. Lakini sasa hata ukasubiri uzuri, mategemeo yako ni wapi? Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na Mwenyezi Mungu Allahul musta'an, siku zote Allahul musta'an. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutupa muawana ala ma tasifun. Kwa hii haya maelezo mnayoelezea nyinyi yana walaki ndani yake. Manake mimi nataka msaada kwa haya maelezo yenu, na siku zote ukitaka msaada kwa Mwenyezi Mungu katika jambo, Mwenyezi Mungu atakupa nini? Ufafanuzi. Manake haya maelezo mlioelezea hakuna aweza kuyathibitisha ila ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusubirini, Mwenyezi Mungu atayetea nini? Ufafanuzi katika haya maelezeo ambayo kwamba nyinyi mwaelezea. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sasa tuangalie namna gani baba, tushajua baba ashaelezewa. Sasa ilobakia ni Yusufu huko. Yusufu naye kwenye kisima atatoka vipi, atatolewa vipi, na vipi atafika kwa Bi Zulekha? Maanake angojewa na Zulekha huko. Inshallah asazi tutoshe siku zilobakia, maanake siku. Lakini napenda niwayulishe inshallah, najua hatutaimaliza hii surati Yusuf, hatutaifikia hata popote, lakini nawaahidi hamtoikosa kwenye YouTube. Nitaendelea nayo baada ya Ramadhani, lakini itakuwa ni usiku usiku. Baada ya Ramadhani nitaendelea nayo, mtakuwa nyinyi fuatilieni kwenye YouTube insha Allah taala mpaka tumalize Yusuf na Zulekha, kisha Yusuf na ndugu zake, kisha Yusuf na babake insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kila nyumba kuna Yusuf, kila nyumba kuna, na kila nyumba kuna ndugu wa, na kila nyumba kuna babake, na kila nyumba kuna Zulekha. Sasa ima yuko, Yusufu mwenyewe ni 100% au, lakini haikosekani. Haya ni maisha Mwenyezi Mungu ameyaeleza, lengo na madhumuni kwamba haya maisha yatele ndani ya majumba, ili na sisi tujue namna ya kufanya nini, ya kuishi. Tuko Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na naona leo rafiki yangu hayuko Saidi Maji. Huyu ameuliza suala, mali, asema mali yalowakifishwa. Mwanzo amesema mali yalorithishwa wakfu, huwezi kurithisha. Kama tulivyoelezea jamani, tuwekeni kwenye akili, hakuna anayerithisha. Nani alorithisha? Mungu tayari ashagawanya nini? Wewe huwezi kugawanya mirathi, mirathi ishagawanywa na Mungu. Lakini sasa Mungu kuyua kwamba na sisi tutatamani tufanye hivi tufanye hivi, akatuwekea kuna hiba, tunu, kuna will, wasia. Sawa, hizi ni zitu Mungu akatupa nafasi sisi. Sasa kuna na kitu pia hichi nacho ambacho kwamba chaitwa ni wakfu. Wakfu ni kukata tasarufi katika kitu chako na kukiweka katika tasarufi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ni kusema hii nyumba yangu au hili duka langu au hili shamba langu, kuanzia sasa Nimeweka itumike kutumikia msikiti fulani, maslahi yake, yani itumikie msikiti fulani au itumikie mashekhe au itumikie maimamu au itumikie nani? Ha? Ha? Madrasa, wandazimu. Usiteke wandazimu, thawabu kubwa sana tena kuangalia wandazimu. Hapa kuna mama kule Miritini, kazi yake huzunguka na gari barabarani, akimuona mwandazimu umtukua akampeleka kule hospitali. Na yule mama faa sana kusaidiwa. Ni mwanamke ndo alikuja na fikra hiyo. Watu pigania mayatima tu, wandazimu jamani, wandazimu, wallahi wandazimu. Yeye kazi yake ukimpigia simu kumwambia kuna mwandazimu mahala fulani uzunguka, yeye atakuja na gari anana paka maaskari wake wamshike, kumshika mwandazimu ataka moyo. Na wamewatibu, kuna wengine wamewatibu, alhamdulillah. Almuhimu namna hiyo, kama wao kuwaekea wakfu, hii ni wakfu, wanampaka na hospitali kule. Alhasil, lakini ni qat'u tasarruf, ni kukata utumiaji. Wakati ukisema hii nimewekea wakfu wandazimu, ni kwamba huna haki nayo tena wewe. Haki ishatoka katika shingo yako, imekwenda katika haki ya wale uliowekea ule wakfu kuanzia uhai wako. Wakfu ni lazima uweke ule wakfu kuanzia uhai wako, kusema kwamba mimi hichi kitu fulani nimekiweka lengo na madhumuni. Lengo na madhumuni nini? Ni wakfu wangu, yani thawabu zitanifikia mimi, lakini watakao kunufaika ni wengine. Huwezi kujisemea hii nimeweka wakfu inifae mimi, ha? Lazima uiondoe katika manufaa yako, ende kwa manufaa ya wewe, utanufaika nayo nini? Thawabu zake. Na haifai kuweka wakfu katika munkar, haifai. Na hii imeweka wakfu kwa wanasiasa, imeweka wakfu wachezaji mpira, hii wakfu ya wananyuki. Hakuna nyuki wala wananzi. Wakfu lazima kiwe ni kitu ambacho kwamba 100% chajulikana hichi utakiwekea tasarufu yake ni kuweza kusaidia mambo ambayo kwamba hayana shubha ndani yake. Kusomesha vijana, na lazima uweke tafsili kusomesha nini, lazima uweke tafsili kusomesha nini. Manake wengi leo wanachokisoma hakina manufaa kwa waja, bali huzidi kutuumiza sisi. Uweke ni wenye kusomea nini. Wakfu nimewekea wanaohifadhi Qur'ani, marhaba. Sasa wakfu ni kukata tasarrufu, ni kuikata tasarrufu ya kile kitu katika habsu malin yumkinu lintifa'u bihi ma baqa'i ainihi biqat'i tasarruf, ni kuyazuilia, ni kuyafreeze mali ambayo kwamba yalikuwa yataweza kunufaika nayo. Na sharti ya wakfu ni lazima nikiwe ni kitu ambacho kwamba chabakia, hufai kuweka wakfu kitu ambacho hakibakii. Yani mathalan huwezi kuweka wakfu mnazi peke yake, mnazi pamoja na ardhi yake. Mnazi manake kuna siku utakufa ule mnazi au utaanguka. Lazima kitu ambacho kwamba kiko chaendelea, chaweza kuendelea. Huwezi kuweka wakfu ng'ombe, ukanena huu ng'ombe huyu akifa. Biqat'i tasarrufi fi raqabatihi, kwa kuondosha kwamba wewe hufai tena kunufaika nacho hichi kitu wala kutasarrafa ndani yake, sema usimpe huyu. Na umeshasema hichi kiwafai mashekhe, useme shekhe fulani asipewe, khalas wewe huna tena tasarruf. Ala masrafin mawjudin, kwa upeleke katika masraf mawjudun, yani wale watakao kuwekewa ile wakfu iwe ni watu wako. Usinene inshallah hii ni mmeweka nyumba yangu wakfu utumikie mashekhe watakaokuja 2030 watakaokuzaliwa. Haifai, shati wawe wako hivi sasa wako. Na wakfu imekuja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia lan tanalul birra hatta tunfiqu. Na yule sahaba akaja hapo hapo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kitu mimi nikipendacho ni shamba langu laitwa Beiru Ruha, na mimi nimeliweka wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema hamtopata birri mpaka mtoe kile mkipendacho. Sio ile nyumba yako ya zamani zamani ndio imeipa msikiti Shibu. Wewe toka katika ile nyumba mzuri nenda katika ile ya zamani. Kile ukipendacho mpe Mungu kile ukipendacho. Haijamaanisha haifai, lakini haraka kuipata kheri haraka na birri pepo kwa haraka ni kutoa kile ukipendacho. Sasa wakfu ukisha kuitoa, mimi nikisha kusema kitu fulani, shamba yangu, nyumba yangu, sijui kitu chochote ambacho kwamba ni cha kuendelea, mimi mwenyewe siwezi kukirudia. Huwezi kurudi katika wakfu ukasema basi nimeitoa katika wakfu, haiwezekani. Ikiwa wewe mwenyewe huwezi kufanya nini huko Amefesal, ikiwa wewe mwenyewe huwezi kurudi ukadai ile wakfu ukasema basi nimeitoa, kuna mwingine yoyote aweza kuya kudai? Ikiwa kitu wewe mwenyewe hufai tena kukidai, huwezi kukidai, je mwingine? Kwa sababu wakfu haiwezi kuwa mpaka uitoe wakati wa uhai wako. Tumefahamu hapa? Tumefahamu hapa? Na hii ndio yenye kukata kesi kabisa. Basi khalas, hii mimi nimeshatoa ni wakfu. Lakini napenda na kitu kimoja. Angalia wakfu utauweka sehemu gani, na sema wewe sharia imekupa full authority kuweza kutoa masharti ya ile wakfu itumike namna gani. Wakfu nyingi zatumika sivyo. Wakfu nyingi wanaonufaika nazo siwo, haswa misikiti, haswa misikiti, wanaopelekesha misikiti, wanaonufaisha misikiti, wanaosimamia misikiti hawanufaiki na wakfu. Wakfu wanaonufaika nayo ni watu wengine na haifai. Hii nyumba ni wakfu ya msikiti, hii nyumba ni wakfu, uende wewe uitukue kwa wakfu, wakodisha 2000, wewe uikodishe 80,000, wewe huilipia wakfu, hulipa kule kwenye wakfu 2000, wewe hupokea 1000. Wewe hukumtia kidole ule, umemtia kidole Mungu, na Mungu haingii kidole, utajitia mwenyewe hicho kidole chako. Haifai. Usiseme mimi nimeitukua, ilikuwa haijulikani ile nyumba, haifanyi chochote, nimeinvest, nimeitengeza, sijui nimefanya renovation, sijui nimefanya nini, sasa mimi napata. Haifai. Kwa sababu wakfu siku zote ni lazima iangaliwe ile al-aslah, bora zaidi kwa wakfu ni lipi, ndio lazima lifanyiwe. Na kuna watu huishi na nyumba za wakfu tu wako, lakini wapange hapa waishi na nyumba za wakfu, hoko kesho watakwenda kula kitana, sikutanwa nyele. Kula kitana Kiswahili maana yake watakwenda kula dharubu. Sione hata unaenda kutia kitana cha nyele si raha kutanwa. Kula kitana, ukisikia mtu amekwambia amekula kitana maana yake wapewa adhabu. Subhanallah, hatari nyumba za Mungu, hatari nyumba za Mungu, nyumba za mayatima, hatari, hatari, si mahala pa kupiganiwa. Munyinyi muketio mukafikiria sana, ngoja na sisi tutoe jina, tunataka kuanza grupu la kusimamia mayatima. Mtu hapiganii mambo ya mayatima. One mistake moto. Maskini weona nia nzuri, lakini kwa kutojua namna ya kuendesha, kwa kutojua namna ya kupelekesha, one mistake moto. Mungu hatakusamehe kwamba mimi sikujua. Kwa nini usijue? Jua kabla hujaingia. Somea namna gani yatima ni nani, yatima afaa kuendelea mpaka umri gani, yatima afaa kuangaliwa kwa kiasi gani. Usijiitie tu mayatima wewe walisha watu si mayatima kwa jina la Mayatima. Ndo mimi nikawa nasema kiwa wewe unataka kumwangalia yatima, zengea mwenyewe yatima. Siku sijakwambia hizi charity, mnazitaja hizi charity sio? Angula hizi za kuangalia mayatima? Orphanage. Ah, nayo. Ah? Orphanage. Au orphanage? Orphanage na zile furniture hapo hapo. Hizi orphanage sijakwambia ni urongo, lakini nakwambia zataka kufanya nini? Kuangaliwa kwa makini, kwa sababu utakuta mtu ati hizo orphanage ati wana mayatima usomesha secondary. Hela yatima usoma secondary? Hapa Kenya aghlabu kijana akiingia secondary kawaida una miaka mingapi? 16, 17. Si ndio mara nyingi? Ni nadira kukipata kijana kina miaka 13 jiko secondary. Yawezekana, lakini ni nadira. Hela miaka 15 bado yatima huyo. Mtu aweza kuoa yauyona wakati ya mimba bado huyo yatima. Yahi akishakubalighi hana tena uyatima. Kuisha ule uyatima. Lakini sasa aangaliwe na nani? Hamma sala mbali ndo yeye na yule maskini. Kwani hakuna vijana ambao kwamba wana baba na mama na hawana pakula? Sasa ngojea. Bill Gates. Unamjua Bill Gates? Si ndo tajiri mkubwa ulimwenguni? Ha? Kama humuyui ndo bilionia mkubwa ulimwenguni. Na hajafika hata miaka 45, lakini ndo bilionia. Tunene amesilimu, Mungu ajalie asilimu. Hatunene asilimu kwa sababu tajiri tapata atatuangalia sisi mashehe. A. Tutamani kila soko Muislamu asilimu. Lakini nataka nikupe mfano tu. Huyu Bill Gates bilionia amesilimu, kusilimu tu akafa. Ana vijana miaka 4 miaka 5. Mayatima si mayatima? Wewe ukatoka ndio kuwasaidia mayatima wa Bill Gates. Hey, wao watakuangalia wewe kwa senti. Mayatima lakini wana shida. Mayatima si mayatima? Hamujibu. Mayatima si mayatima? Ukimpa sadaka kama ya yatima umempa, imefaa haikufaa? Lakini je, umemwondolea shida? Umemwondolea shida? Kwa nini hukumuondolea shida? Senti tele. Sasa lengo na madhumuni si uyatima, ni kwamba mara nyingi zamani wakati wa Mtume mayatima ndio walikuwa vijana wenye shida. Tuko tusipoelewa sababu na lengo la msingi, utakwenda kusaidia mahala sipo. Sasa hawa watoto wa Bill Gates na yeo kuna Waislamu wangapi wako hapa msikitini wako hai mababa, lakini wale watoto tamani afadhali na sisi mama kama babetu angekuwa nkufa tungekuwa uangaliwa kama majirani. Manake wana watoto waona wendani wao huwetewa mandege, huwetewa zitu za kutezea, wakiuliza ma mbona sisi hatuletewi? Ah, nyi babenu uko hai, afadhali afe. Manake akifa baba tutapata vitu, baba uko hai hatupati chochote. Uko sasa wewe uko na jirani yako ana watoto yatima lakini tajiri, nawe uko na jirani yako baba huko mama huko lakini maskini. Wallahi kumpa huyu hupati thawabu, mpe huyu. Jamani, ni sharia shati tuiangalie lengo na madhumuni. Kuna watoto hawatambui kamwe kama hawana baba, kwa sababu wakitakacho wakipata, wakitakacho wakipata. Sasa ule uyatima hata kwao hakuna. Asli baba ndiyo msingi wa usimamizi wa familia, lakini ikiwa watoto wapata kila wakitakacho hawakumbuki tena baba. Kawaida mtoto yoyote we, hata mtoto wa kimaskini utasikia wale watoto wakikaa, babangu uko Maka ataniletea nguo za polisi. Ule umwambia na mimi babangu akisafiri ataniletea nguo za wanajeshi. Ende wa babako Kongowea labda. Lakini angalia ile trust juu ya nani? Ya baba. Mpaka tulipokuwa watoto sisi, ikipita ndege uisema ndege ya nani? Babako. Ziatu hana, wewe una ndege. Lakini angalia vipi watoto huwa wana nini?
Itikadi juu ya mababa zao. Sasa ndio kaonekana kwamba akiondoka baba miskini amtegemee nani sasa? Hakuna mtoto akubalio. Wewe sikiliza watoto waketi, mmoja mwambie babangu atanunulia ndege, ule mwambie mimi babangu ataniletea helicopter. Licha kukununulia yeye kupanda hayafikiria babako. Lakini watoto wana yani, na ndio mpaka wakatuambia hakuna imani nzuri kama imani ya watoto yule wazazi wao. Lao ingekuwa watu wazima wamtegemea Mungu wao kama watoto wanavyowategemea mababa zao, matatizo yangetatuka. Na ndio ukaambiwa idha kana alwalad la yaqliqu, ikiwa mtoto mdogo hababaiki kwa kuwa ana baba, we mtu mzima kwa nini ubabaike na kuwa una Mola? Fil ada la yaqliqu man kana lahu abun fa kaifa yaqliqu man kana lahu rabbun. Kawaida hababaiki mwenye baba, kwa nini ubabaike wewe mwenye Mungu? Nani anastahiki asibabaike? Lakini angalia sisi tubabaike na watoto hababaiki. Hivi kila mtoto ajua mimi mpaka leo pengine babake hajamnunulia nguo zaidi, lakini anasema we babangu mara ina atanunulia nguo baba, hey, zile zenyewe zile tamani spa. Maana watoto ndio nguo wapendao, polisi, nguo za kijeshi, nguo manake nguo zenyewe alovaa pia hazipendi, mbasi tu, lakini yeye kijana ndo apendao. Ule polisi usione amevaa gwanda lake la buluu ona raha. Basi na dalili akialikwa shughuli hawezi kwenda na nguo zile. Kama alikuwa nguo nzuri, hela polisi alikuwa harusi, apige uniform enda harusi. Yeye aona kwamba hizi si nguo nzuri, lakini miskini vijana kwa wao hakuna nguo nzuri kama nguo zile. Kweli si kweli? Si sisi hapa Kenya mkubwa wa majeshi nani? Mkubwa wa majeshi hamumjui? Uhuru. Si ndio mkubwa wa majeshi? Havai nguo zile zake za kijeshi ila siku ya siku. Ingekuwa nguo nzuri kwa kila mahala upiga hizo kila mahala, lakini migwanda ile lau italata alayhi la wallaita, ukimuona mke wake hatoweza kuketi naye na nguo zile kabisa. Mwambie bwana, lazima uvae yoyo. Sasa ni muhimu katika masala ya wakfu tuweni makini na masala ya yatima, kwa sababu hivi vitu viwili Mwenyezi Mungu amezifungamanisha na hatari mbaya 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 sana. Ajabu yeo watu pia upigania, kula mtu anataka kuwa chairman sijui wa wakf commissioner, sio? Hizi si zitu za kupigania. Kwanza hizi zitu nataka mtu azisome kisharia, azifafanue kisharia, hakisha kenda kapigania. Swala lake huyu jingine ameuliza kuhusu masala mtu hufaa kuswali mabega wazi. Si uzuri mwanamume, si uzuri kuswali ikiwa mabega wazi, bali yatakiwa katika hadithi aweke hata kama ni nini kitambara aweke tu, lakini uzuri ifinike. Kama si uzuri wewe kwenda kukaa mbele za mkweo na nani maungo wazi, ni uzuri? Mkweo umekuya utatoka kifua wazi namna nini? Hutoki. Basi na Mungu bora aheshimiwe. Fallahu ahaqu an yustahya minhu, Mungu ni bora zaidi kuonewa haya. Wewe haiwezekani wewe uko nyumbani uketizie na mkeo na kitambi tu, mara kugongwe mwanao aje akwambie ma gavana wao hapo, utaambia ngoja nikatukue nini, ngoja nikatukue nini t-shirt. Kwani ukimtokea na kifua si wewe, si mwanamume mwandani wako, lakini heshima yako haifanyi nini? Je, Mungu jiulize mwenyewe, Mungu hastahiki kuheshimiwa? Mungu hastahiki kuheshimiwa? Basi. Naam. Mwenye swala jingine? Naam. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri. Maana yake si kutokwa na jua, maana yake ni kuwa alfajiri imeingia. Zamani ilikuwa hakuna saa. Utajuaje alfajiri? Ni khaytul abyad. Khaytul abyad utajuaje? Ukisoma katika ilmu falak. Falaki si elimu ya falaki ni si uganga, falaki ni anga. Mwahitaji hili Sky ni kusoma ilmu ya sky. Kabla kuingia alfajiri huwa kumepiga kiza, kile kiza ndo huzidi, hata kama kuna mwezi huzidi, kisha kile kiza hufanya nini? Utatuka. Ndo hiyo khaitul abyadhi. Ule sahaba alieka ukanda mweupe na ukanda mweusi, akahuangalia usiku, mweupe huona ni upi na mweusi. Mtume akamwambia si hayo, min alfajiri. Ukiangalia ile alfajiri, alfajiri ya kweli na alfajiri ya urongo utaijua kama na khaitil abyad na khaitil aswad. Sasa muanga tayari sadda al-ufuq, manake ile alfajiri ya kweli wewe pambizoni utaona mwanga, huku yu utaona kiza, na ile ya urongo huku kiza, yu mwanga. Sasa uweze kuzitofautisha. Lakini siku hizi hakuna tena angalia anga. Kwanza wajua huwezi kuliona anga kwa wingi wa nini? Mataa. Wewe wajua sisi hunu mwezi hatuenjoy, lakini nenda kijijini baba, au wewe safiri tu usiku, siku ya full moon, ukifika barabarani pale ndo utauona, yani ndo utaenjoy ule mwezi. Usione wale wazungu vainga nena utoka huko, kwani hakuna mwezi? Hakuna faragha ya kukua, hakuna taa. Wazungu labda waamue tafadhalini tuzimie, hakuna, kila wendapo taa. Sasa huku wayua watakwenda mahala hakuna taa, giza, ndo watapata kuona ule mwezi vizuri. Sisi pia tuna neema hiyo ya kukosa taa, lakini pia neema. Sasa ukiwa kwenye kijiji ndo waweza kutofautisha baina alkhaitul abyadh min alkhaitil. Lakini siku hizi mambo tumesahilishiwa, twajua mwadhini wa kwanza waadhini wa saa ngapi na mwadhini wa pili. Ni juu yako wewe uelewe, je, hu mwadhini adhini in time au adhini before time au adhini after? Sasa wewe uko kwenye shughuli zako ufanyazo hizo, wala Allahu akbar, huyu ameadhini ndio wakati waingia, au wakati wataka kuingia, au wakati usha. Akiwa ameadhini wakati ushaingia, ni maana wewe umeshakula ndani ya, hata ukikitoa ulikuwa wajua, afadhali chakula ukikitia hapa, ukikitoa chakula muhimu kisiingie kwenye koo. Hapa hakina neno, lakini kuna zingine kile kupita hapa tu umeshaelewa. Kama hukuelewa tuatie wenyewe. Kuna wengine ni kile kitu kikipita tu, humratu shafa, ikipita kwenye lipstiki bas kwisha. Mujarrad kwa imepita kwenye lipstick ile kuingia, sawa ametapika, sawa hakutapika, sawa amechafukwa, sawa hakuchafukwa, sawa amesimama, sawa amelala, muhimu aingie, kwisha. Sasa wewe ameingia, umesikia adhani, lakini ile adhani kawaida huadhiniwa baada ya wakati kufanya nini? Kuingia. Ni maana kwamba wewe umeingiza ndani ya adhani. Sasa ni jamanini, mimi hurudi siku zote nikawaambia kila mmoja ana muadhini ambao kwamba yeye autegemea katika masala ya kufungua muadhini na katika masala ya kufanya nini. Uliza bosi, Sheikh, nyinyi hapa Shibu magharibi muadhini kabla ya wakati, muadhini ndio wakati, muadhini baada. Maanake utasikia mtu mwingine ukuuliza, ustadh, niko Shibu nikasikia muadhini wa Sarigoi, nafaa kula? Ukihakikisha, kwa sababu ukihakikisha kwamba Sarigoi waadhini ndani ya wakati, bismillah kula, hata kama Shibu hawajaadhini. Na Shibu wenyewe hungoja mpaka wakati uingie kidogo ndo waadhini, kwe kula. Tuko halafu ulizia tena, jamani, ni Shibu ule mwadhini wa pili mukiadhini, mwadhini kabla ya wakati kwa dakika, mwadhini ndani ya wakati kwenye dakika, yani ile saa bang bond sijui ndo nini ikilia ding na nyinyi Allahu akbar, au mwangoja ilie kisha ndio, ikiwa mwanzo ilie kisha ndo tuadhini. Ukiwa wewe wala umemiza na mwadhini Allahu akbar, maana yake umemiza ndani ya wakati. Umefahamu sasa? Naam, ete swala la pili. Yeye atakushufaia lakini hafai kushufaia.
Kwani yeo nikupe mfano, wewe muiwa huyu hakufanya kosa, waweza kwenda kumtetea kotini? Kwa nini? Mtu hana kosa, wewe wajua hakufanya ili kosa, wewe waweza kwenda kumtetea tu kotini? Kwa nini? Si wakili, nena si wakili. Kazi ya kutetea kotini ya nani? Sasa kwa Mwenyezi Mungu kuna mawakili wataruhusiwa. Kama wewe si wakili, hata kama wajua huwezi kutetea. Umenifahamu? Short and clear. Mimi najua wewe kufanya makosa. Bwana Sheikh Izudin tulikuwa naye mahala fulani bwana sie. Lakini haruhusiwi kotini, anayeruhusiwa nani? Wakili litoke Nairobi haliui kamwe, lifundishwe. Huyo alikuweko. Lakini ndio kanuni zetu. Sasa Mwenyezi Mungu kuna watu hawakubali shufaa kwa sababu si washufaiaji, hamuna ibada za kufikia katika kategori ya kuweza wewe kufanya nini? Au wala tanfauha shafaatu shafi'in, yule mwenye kushufaiwa hastahiki kushufaiwa. Maana yake mimi nastahiki kushufaia, kwani akilatetewa na wakili huokoka na kesi? Kuna wengine kesi zimewashika mawakili, wakati ya mawakili wote piga ua, lakini wapi? Huko hapa duniani hakuna watu hutiliwa mawakili watano wa sita na mwisho wa kwisha akatiwa, hasa kuipambana na zile serikali ambazo nyingine hazitaki kujua. Ikikupanga wewe wandani, hata kama una nini itakushika, na ikikupanga wewe si wandani, haionekani kamwe kesi yako, uzengewa. Mwambia faili uzengewa, faili sijui nini, faili sijui nini, sijui nini, ni computer error, zile bilioni zote hakuiba, hazionekana kwa haula. Sasa kwa Mwenyezi Mungu ima ni mawili, wewe hufai kushufaia au yeye hafai kushufaiwa. Sasa tukija kwamba yeye hafai kushufaiwa, maana yake hakuna atakaye kumshufaia. Yaani Mwenyezi Mungu humsahauzisha kila muonaye, sitaki kumshufaia huyu, sitaki kumshufaia huyu. Si kama wewe sangine unataka kutoa sadaka, kwa nini umuonaye usimpe? Mimi kuna mtu fulani nitakumpa. Sasa na Mwenyezi Mungu kuna watu hawatojalia, kuna watu yaani Mwenyezi Mungu amewapa fulani shufaa, fulani shufaa, lakini akimwona huyu hakumbuki kamwe kama yeye washufaia, kwa sababu yule mwenye kushufaiwa hafai kufanya nini? Ndio wala tanfa'uha shafa'atu shafi'in. Ona Mwenyezi Mungu anena wazi, la tanfa'uha, haimnufaishi yule mwenye makosa shafaa ya wenye kushufaia. Haimaanishi kwamba wenye kushufaia watamshufaia, hatopata. Utasikia mtu kwambia fulani miskini hakupata wakili wa kumsaidia. Kwani hakuna mawakili? Mawakili hakuna wako, lakini hakupata wakili. Au mifano mingine utasikia mtu mathalan, mtu gari yake imepata ajali, nena hakupata insurance ya kisawasawa, angepata kina takaful. Kuna insurance wewe, mashallah, we pata ajali wewe atie wao tu, mpaka utauliza hii ndio ile gari yangu, sikuamini mimi. Na kuna insurance maina makubwa, na wewe utatoa na chako na isirudi pale ilipofikia huko. Sasa haimaanishi kuwa hakuna insurance, lakini hakuipata ile insurance iliyokuwa sawa sawa. Maana na hapa pengine usione mmezungumza habari ya insurance, unauliza kwani insurance yafaa? Ifae haifai, huwezi kupeka gari bila ya nini? Huwezi. Na mimi sitaki insurance. Hutaki insurance usitake gari. Hutaki insurance usitake, haiwezekani. Kuna mambo mengine haiwezekani katika kanuni. Mimi sifanyi nkutaka, mimi nafanya kwamba haiwezekani. Mimi siwezi kwenda Nairobi bila gari, mimi siwezi kwenda Lamu bila gari. Mimi kuna sehemu nyingi natamani kufika, lakini sina uwezo, sina gari ya kunifikisha. Tamani kwenda vijijini, mtu kwamba nyinyi henda mijini tu, hai kijijini utakwenda na shatuwe na gari ya kuingia kijijini. Lakini sasa unene haya, mtu amekwambia shika hii gari, lakini mimi sitaki mambo ya insurance, haifai kisheria. Basi hiyo gari ibaki hapo hapo, iweke chumbani tu. Sasa wewe uende ukakate insurance, kisha usikie watu kwamba insurance bwana, wewe ukiwa na insurance ukitokea, kuna insurance ziko sampuli kadhaa, kuna Comprehensive, kuna nini? Na third party, kuna na nini? Hakuna second party, moja kwa moja third party. Sasa wewe seme mimi mwambie nzuri ni ipi? Kabla kujua nzuri ni ipi, jua insurance nzuri ni ipi. Jua insurance nzuri ni ipi, usimamizi wake ni upi. Kuna ma insurance yana maina makubwa lakini hayana maana, makubwa hayana maana, hayana ukweli. Tena atakuelezea bwana, sisi tutakusimamia kila kitu, kisha ukwambia si hichi hatusimamii. Nyinyi mlienda kila kitu, kwani mimi nimewaambia mnisimamie nguo? Si ni hichi kwenye gari? Na hii hatusimamii, hii hatusimamii. Kuweni makini. Sasa wewe waweza ukasikia mtu akamwambia bwana hakuna mambo ya kusimamia. Sikuwa hakuna mambo ya kusimamia, wale hawasimamii. Lakini ukipata wengine kama hao kina takafulu, ni kweli wanakusimamia. Sasa utamsikia Kiswahili mtu akwambia miskini, kesi yake tena si ngumu, lakini hakupata wakili wa kufanya nini? Kusimamia. Sasa ni na watu kiyama, kuna watu hawatopata wenye kuwashufaia. Si maana hakuna wenye kushufaia, lakini wao Mwenyezi Mungu hakuwaekea wenye kuwafanyia nini? Kuwashufaia, kwa sababu hawakujiweka karibu na washufaiaji. Leo utasikia mtu amepata, ameshikwa, mawakili wakajitolea wao wenyewe. Hakuna watu wakishikwa mawakili wao wenyewe, mawakili wakajitolea, huyu bwana mtu wetu, sisi tukasimama. Na huko kuna watu namna hiyo. Ndio nikasema kuna mtu wewe kila siku ukikaa naye darasani, huyu si atrashu, atrashu ndoa, aketi, mimi nitakuletea debe lako la fruti hapo. Au we ukamwona Sheikh, huyu si Sheikh Izudin, ndo hapo Sheikh Izudin, mwanzo kuna fruti, kuna piga glasi moja ya fruti hapo. Maana kwa hiyo ndio kaambiwa usimdharau mtu, henda kesho ukaingia chini ya shufaa yake, hujui. Sidharau ule au sinena ule, henda wewe kesho ukaingia kwenye shufaa yake. Kwa hiyo hakuna masala kwamba ile aya imekanusha. Kwa hiyo hakuna raha kama kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani. Qur'ani yenyewe inatuambia fama tanfa'uhum, unajua maana fama tanfa'uhum, Mungu asema haiwanufaishi wao, manake wako watakao kunufaishwa. Kama ukinena dawa hii haitompoza, manake iko dawa itafanya nini? Kama ilikuwa Mwenyezi Mungu asema haya fama tanfa'u shafaa, fama tanfa'uhum, haiwanufaishi wao, lakini wako ambao si wao huwanufaisha. Au hakuna? Hakuna raha kama kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani. Naam.
Mmoja katika watoto wa kike.
Shahidi mmoja hauto
Ama hiba yaweza kugawanywa kwa mzee akasema hii tunu nawapatia nyote.
ndio alimwambia nani? Mimi sijakataa. Unajua tunataka tujue alimwambia nani. Mtu tu aebuke aseme baba alinipa, baba alitupa, alimwambia nani? Si twaweza kukuamini tukakuatia wewe na baba.
Ndio.
Wajua mimi kama mimi nina akili, kama mimi ndo ndugu, kama mimi nilikuwa ndugu yao wa kiume, hii baba ametuatia sisi, sawa. Wao wataniona mimi mjinga, lakini mimi najua ikiwa ni kweli baba aliwatia, ni kweli mimi sitokutukua haki ya baba. Ikiwa si kweli baba hakuwatia, wao watakuja kunilipa huko.
Kabisa.
Mimi ndo mwenye akili, kwa sababu ni afadhali mimi niate ambacho ni changu kuliko kutukua ambacho si.
Si chako.
Manake nikiwatia, baba ametuambia hichi, baba alisema hii ni yangu, sawa. Lile jinga lile nalo. Wewe sasa wewe una ushahidi gani? Sikuwa sina ushahidi gani? Kwa sababu hakupotei kitu kwa Mungu.
Kabisa.
Hapa duniani utanitia mtanga waito, kesho mimi nitakutia masala namba 1
Kabisa.
huko.
Ndio.
Sasa ni afadhali mimi nikubali kutiwa mchanga kuliko mimi kuja kujitia masala mimi mwenyewe, kwa sababu lao ikawa ni kweli baba alimpa na mimi niliambiwa, kwa nini usiamini? Kwa umechukua haki ya watu. Sasa ni afadhali mimi nitukuliwe haki yangu kuliko mimi kutukua haki ya mwenzangu. Sawa? Lakini na sisi na nyinyi wazee, wekeni ushahidi usokuwa na utata. Kwa nini umpe mwanao kisirisiri? Wewe si mali ni yako, si haki ni yako. Na mtu kwa chake haulizwi, mtu kwa chake hafungwi, Kwa chake halalamikiwi. We ni chako, wataka kumpa fulani, mpe kitorobe, yua huwaka. Sio mwanangu, mimi mwanangu, ile nyumba nakuatia wewe mwanangu, inshallah itakufaa wewe. Ya nini ufanye hayo wewe? Wazi wazi mwite fulani, mmemwona unduyo huyu, ndio mmemkabidhi kadhaa kuanzia yeo mimi nikifa usende ukakidai. Ukikidai uyue na mimi na wewe tutapambana kwa Mungu, kwa sababu nishakwambia hichi ni cha fulani. Wewe na wewe ndo nishtaki kwa Mungu, na baba mi hakunipa, mi tamjibu Mungu. Si ni Mungu tu, labda mtu mwingine. Maadamu ni Mungu, tamueleza kwa nini sikukupa wewe. Ngoja baada ya huyu amesoma madrasa fulani mpaka chumba cha 8, kisha akaenda akasoma kwingine. Ngoja mpe, kisha tutakuja. Mpe. Wazee wengine hukumbuka baadaye lile swala. Akisikia swala, angoja nimalize hili. Wajua mwalimu siku zote yatakiwa wewe usomeshe, si kwamba ule mwanafunzi akukubali wewe ni mwalimu. Sababu wewe lengo lako ni kumtoa yeye kwenye nini? Ujinga. Basi innama nut'imukum liwajhi, sitaki hata niambie shikamoo. Na mwanafunzi wale mmewasomesha mimi, hata ule hata salamu haniulizi. Kumbe wewe umesomesha upigiwe salamu. Na hawa ndio walimu wapatao tabu. Lakini mwalimu mzuri ni ule mwanafunzi humfundisha, Sheikh, mimi umenisomesha wapi? Umenisomesha sana wewe lini? Hakumbuki, kwa sababu yeye hasomeshi kwa ajili ya kuwa ajulikanwe kuwa amesomesha. Yeye asomesha kwa ajili ya akubaliwe na Mungu kuwa amefanya nini. Kwa hiyo mimi sikutambui wewe nilokusomesha nani, mimi natambua wewe nimekusomesha kwa ajili ya nani. Sawa? Sasa asema kwa bahati huyu mwanafunzi baada ya kumaliza hapa akaenda akasoma kwingine, akawa sasa kule kwingine akaona sasa mimi ndo nimetolewa kwenye ujinga, nilikuwa siku zote pale nisomeshwa hapo ni ujinga mtupu, sasa ndo mmesomeshwa. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni kwamba yeye ameona ule ni ujinga, mwate mwenyewe. Kwani wewe ulipomsomesha umemsomesha kujua wewe ni ujinga au kujua wewe kwako ni sawa? Wewe ulikuwa unataka thawabu kwake kwa Mungu? Wewe unataka yeye akutambue? Kwa hiyo tatizo letu sisi ni kwamba mimi nataka wewe unifanye nini? Utambue ule wema nilokufanyia. Lakini kama mimi nataka Mungu atambue ule wema nilofanya, khalas mwate Mungu atambue yeye asitambue. Muhimu nani anitambue? Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'an, faman kana yarjullaha faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan wala yushriku biibadati rabbih. Ulifanyalo usitarajie kwa mtu kabisa, hata asanta, hata asanta we hutaki. La nuridu minkum jazaan, wajua maana shukura, thank you, sitaki pia. Na mtu akikwambia huona amekupunguzia thawabu wewe, kwa sababu ile thank you ulikuwa unataka upewe kutoka kwa nani? Lakini huyu mmemsomesha siku zote, bali wewe sasa jitie wasiwasi. Kama ulikuwa wewe kweli ni ikhlasi, hangekupinga huyu. Kama ulikuwa wewe ni mukhlis, hangekutukana huyu. Kama ulikuwa wewe una ikhlasi, hangekukejeli huyu. Kama wewe ulikuwa sasa, wewe taka uwe na suu dhann. Lakini ikiwa wewe ni ghairu murabba, mwalimu wewe bado hujasafishwa roho yako, akisimama mwanafunzi akisimama akikupinga tu, wanafunzi gani hawa? Hawana heshima na elimu, hawana heshima na hawana adabu. Huwezi kusema mimi bado sijawa mwalimu wa kisawa sawa. Wa illa lao ungekuwa ni mwalimu wa kisawa sawa, sikuwa mimi singepingwa, singejali kupingwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushtakia Makureshi. Angalia Nabii Allah Nuh asema innaka intadharhum yudhillu, lakini Mtume hakulalamikia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam halalamiki, kwa sababu yeye hafanyi kwa ajili yenu nyinyi, yeye afanya kwa ajili ya nani? Kwa hiyo haoni kitu nyinyi mkimpinga, ye asikitika tu, kwa nini nyinyi hamuongoki? Na ndio kawa dua yake, Allahumma ighfir li ummati fa innahum hawayui, miskini ndio wakanipinga. Lakini hakuwashtakia, hakuwaapiza. Kwa nini?
Kwa sababu mimi lengo langu ni kuwaongoza. Mumeongoka ndio mmefikia lengo langu. Hamkuongoka mimi nitawaombea kwa Mungu tu, Mungu awaongoe basi. Lakini amekuja sasa yuanipinga, mwate. Kwani wewe nani ufai kupingwa? Mimi umemsomesha yeye miaka mpaka chumba cha 8. Alipingwa mitume. Wewe cheke, wewe utakuwa bora kushinda mitume? Mitume imepingwa. Wewe shekhe hutaki kupingwa? Basi shekhe wewe udari mno. Umeshinda mitume wewe. Lakini sasa mimi shekhe kama mimi nikiwa sikupata shekhe ambaye kwamba ameweza kuilea nafsi yangu, nikaelewa malezi ni namna gani, ndipo pale mwanafunzi akinigeukia tu na mimi nitaanza kulani. Maadui hawa. Kazi yao kupinga hawa. Ndio wewe usizunguke, wewe hata usiangalie. Wewe labda lako ni kusikitika. Ya Rabbi, nimefanya kazi ya bure. Msomesha mwanafunzi siku zote. Mimi sina ikhlasi. Ingekuwa na ikhlasi hangegeuka namna hii. Yani wewe wajilaumu, wewe humlaumu. Na ndio waja wema. Waja wema siku zote wakijilaumu wao. Lao ingekuwa mimi ni mkweli, basi hawa hawangepotea. Lao ingekuwa mimi nina istikama kisawasawa, hawa hawangenikosoa. Lakini tatizo haliko kwao, tatizo liko kwa nani? Kwangu. Naam.
Swali langu
Umefahamu? Jamanini, kuanzia au ita watu mashahidi wawili ambao marafiki zako. Jamanini, nyinyi marafiki zangu, mimi nina watoto wa matumbo matatu, manne, matano, masita, na mimi mali nilonayo ni kadhaa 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 kadhaa. Katika mali hii kuna mwanangu mmoja alisaidia sana mimi katika kupata haya maisha. Kwa hiyo mimi kitu fulani nimemtunuku, kitu fulani nimemtunuku, nimempa kuanzia sasa ni zawadi nimempa yeye. Kwa hiyo kuweni mashahidi hapa duniani na kesho. Basi halas. Kama waogopa kuambia watoto wako, pengine watafanyana chuki, watauana, hakuna suala tena. Huyu mwisho saa 9. Kwa si cha Kiarabu lakini kilima cha Kifarisi, lakini kikaingia katika lugha ya Kiarabu mpaka kikawa ni kilima cha Kiarabu. Kama leo kuna vilima za Kiswahili vimetiwa kwenye Uswahili mpaka zikawa zatumika kama Kiswahili. Mathalan, vipi mambo, utajibu vipi ukiulizwa mambo? Mzee, utajibu vipi ukiulizwa mambo? Mzee, nataka ule mzee tu. Ukiulizwa mzee mambo, wewe mzee ni wewe. Ukiulizwa mambo poa. Wewe ulipokuwa kijana ukinena poa. Sasa kuna lugha hutiwatiwa mpaka ikawa imeingia ndio ikaonekana ndio Kiswahili. Amfesal zamani mkinena mambo poa, hakuna. Mimi sikumbuki kujibu kuja nani mambo poa, hakuna hiyo mambo poa. Sasa amin ni kilima, maana yake istajib duai, takabali dua yangu, ndio maana amin. Sawa, amin. Hapa suala kwamba imamu akiwa kwenye mimbar, imamu kwanza akiwa kwenye mimbar hataki ainue mikono, yeye ataka ashikele simbo tu. Na Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yetu Beka, alikuja akaona fimbo si haikuwekelea kwenye mimbar, akasema, akajitolea. Na nataka watu namna hiyo. Mtu ameona feni halizunguki vizuri, sasa ustadhi mafeni gani? We ndo sema ustadhi, lile feni toa tia hili. Kwa hiyo hakuna kitu muhimu, sisi hatuhitaji wenye kulaumu, sisi tunahitaji wenye kuja na manini, suluhisho. Kule Japani, nchi gani? Japani. Ule rais zamani ulikuwa kuna mfalume, ule mfalume wa Japani alikwenda akaweka jiwe kubwa katikati ya barabara, kisha akaweka polisi kwa kando aangalie watu watareact vipi. Ila jao shenzi mkubwa huyo alofanya haya, pumbavu, mwanalana. Kila ajaye wakapita mpaka viongozi wa serikali, lao ningemjua huyu tungemshtaki, ningemfunga mimi mpaka akaozea jela. Akapita maskini maskini na baskili. Alipopita akaliona lile jiwe akasema, hili jiwe sijui limeanguka angukaje, lakini sasa akawa yuatafuta mbinu, ni mbinu gani ataweza kufanya nini kuliondoa. Wakapita wenzake na wenye baskili, wakajaribu, wakajitahidi, wakajitahidi mpaka wakaliondoa. Walipoliondoa Chini ya lile jiwe kuna bonge la begi. Wakifungua lile begi kuna barua imeandikwa, hizi pesa ni kwa hao huyu aliondoa hili jiwe, na naomba kisha aje anione mimi mfalme wa Japani, nina maagizo mengine nataka nimpe. Mwanzo pesa. Walipokwenda na ile barua, ule mfalme akasema, nyinyi ndio mwafaa kwenye serikali. Serikali yatafuta watu wenye kuja na suluhisho, haitafuti watu siku zote si mna shida nyinyi ya maji basi ubakiwa pale pale. Si tutaka suluhisho ya shida, hatutaki kuelezewa kuhesabiwa shida. Sawa? Sasa juzi ule bwana mmeona lile gongo jipya. Kuna bwana mmoja aitwa Beka, Mungu amjaze na yeye ampe ayatakayo kama alivyoipamba mimbari, na Mungu ampambie mambo yake. Taka watu namna hiyo. Hatukumwendea ndomuyua na kiwanda, lakini alipokuja tu miskini akaona gongo lilioko msikitini silo, akasema ngoja nitafute ndilo. Na lile gongo lingine liloleta mimi lilikuwa lina sanamu yu, nikampeleka likakatwa lile sanamu. Niliona Mpeketoni mwenyewe mtu huuza lina sanamu, picha ya sanamu. Kamwambia si kwani alilofanya liwe sanamu si ni chikitwa? Nikaenda kikata kile kitwa, muhimu tupate gongo tu la kupandia. Lakini alipokuja mashallah akatuletea namna ile. Sasa khatibu atakiwa akiwa kwenye mimbar ashike lile gongo, asiinue mikono, hata ile kusheria sheria si uzuri. Sunna ni azuie ile mkono. Lakini sasa tumeshazoea, ni tabia yetu wakati wa kuomba Mungu hufanya nini? Huinua mikono. Anena kuna watu wengine huinua, kuna wengine hawainui. Wajua kuinua mikono si lazima, lakini hukusaidia. Hukusaidia. Na ajabu, angalia kitu chochote cha sunna chenda na maumbile. Yaani wewe ukiomba Mungu hata kama umesimama, ima lazima utakuwa na haraka mbili, ima na ajabu kuinua. Sisi kwenye swala si uzuri kuomba Mungu na kuinua kichwa kwenye swala peke yake, lakini nje ya swala ni uzuri. Kwa sababu gani? Wajua ukiinua waomba, ukiinama wajilinda. Siku zote ukiangalia chini wakumbuka makosa. Ni nadira kuinua kichwa juu ukakumbuka makosa, na ni nadira ukiinamisha kichwa chini ukataka sana wakumbuka yale ulio yafanya. Sasa ima utainua kichwa juu, ima utainamisha kichwa, lakini muone mtu omba Mungu namna hiyo, ushawahi? Au mtu omba Mungu namna hiyo. Na Mungu amejalia pande hii, Mungu uko pande zote, lakini Mungu amejalia lazima ima ni juu, ima utainua mikono, ima utakuwa umeinamisha namna hii. Lakini we mwenyewe wajiona wakati ukifanya namna hii, wajiona kwamba kweli wewe wafanya nini, na kwamba Mungu haombwi ila namna hii. Hakuna sisi ni nadira mtu kamwona mtu, hutokea mtu kamwona mtu mwambie tafadhali nakuomba, manake aona hakuna alama ya unyenyekevu kama kukusanya mikono na ukavunda na nini shingo. Tuko kwa hiyo wewe sasa suala kukuuliza wewe ulioko kwenye Ijumaa uangalia huyu umeinua huyu hakuinua, ulikuwa una khushui gani? Wajua saa ingine usimlaumu asofanya, jilaumu wewe uliokuwa ukifanya, ulifikia vipi wewe umeshughulika na hili na ukamweza kumjua mwenzako hakushughulika na lile ulishughulika walo wewe. Kawaida kama wewe ulikuwa washughulika na lile lile, ni kwamba na wewe usimjue mwingine. Lakini ainuao mikono asoinua, muhimu ni moyo. Moyo wako waitikia amin. Waweza kuitikia amin kwa ulimi tu, lakini tulielezea kile kisa Nabii Allah Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu mja hulia kwa kukuomba wewe, mbona humuitikii dua? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nitamuitikia yeye na yeye huniomba mimi kwa mikono na moyo wake uko kwenye mbuzi. Ye moyo wake hakona mimi kamwe, moyo wake wote uko kwenye mbuzi. Mwate moyo wake uwe kwangu mimi, angalia hapo kwa hapo nitamjibu. La aqbalu duaa min qalbin lahin. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi kudusi, mimi sitakabali dua kwa moyo wenye fikra nyingine. Taka moyo mwanzo niombe moyo kabla Ya ulimi. Mwenyezi Mungu haangalii matamshi gani wewe wamtamkia, bali huangalia ni moyo gani wewe wamdhalilikia. Ndio mmoja jana ameniuliza swala akanambia, Ustadh, ni wakati gani mzuri, mzuri zaidi kumwomba Mungu? Kamwambia ni wakati moyo wako ukiwa safi zaidi na Mungu wako. Pale unapo moyo wako uko safi sasa na Mola wako, we muombe. Basi khalas, Mungu ataka moyo uwe safi, moyo uwe clean heart, moyo umwekelee kweli yeye, uamini kweli. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na kawaida Jumamosi na Jumapili, leo mmemwona rafiki yangu Rahim, mmetukumbusha rafiki yetu Bab Rushdi Kibabu, alikuwa hatumkosi hapa siku za weekendi, na hii ndo raha, ukumbukwe kwenye mambo kama haya. Kuna wengine utatamani umkumbuke, mahala gani alikuweko, kenda darasa gani? Si sana madarasani sana, aye kwenye majukwaa siasa yote umuona, subhanallah. Lakini utakumbukwa na lipi? Angalia wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe utakayekuweka kumbukumbu, hakuna atakayekukuwekea. Kizunguka huku muona Ahmad na Muhammad, mashaallah. Kizunguka huku utamuona mashaallah, ukiangalia huku mashaallah. Kuna watu yani wewe utawakumbuka kwenye mambo mema, na kuna watu hawakumbukwi. Huna jema utakalokumbuka. Adhuhuri swali msikiti gani? Sikumbuki. Alasiri, yani wewe huna msikiti ukumbukao swala yako. Tulikuwa naye hapa kijana mdogo miskini, ilikuwa hakosekani na hakosekani, na yeye pia hakosekani katika fungu lake. Kila ikifikia zile weekend na zile siku nyingine sikuwa hai hapati kuja. Kuna watu miskini watamani siku zote waje darasani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, inna aqwaman bil Madina, kuna watu wako mjini, si tuko mashamba. Mas qata'na shi'ban, hatujakata kona yoyote, wala salakna wadiyan, wala hatujafuata barabara yoyote, illa wahum ma'ana, ila na wao katika malipo wako pamoja na sisi, lakini wao wako Madina na wake zao, habasahumul udhur, tatizo hawakuja, wana udhuru. Lakini lao wangekuwa hawana udhuru na wao wangekuja. Na mimi najua kuna watu lao si kazi, kila siku wangekuwa wako darasani hapa. Mimi nawapa bishara, thawabu zenu zawafikia kule kule, ila kuwa mkweli tu, upatapo nafasi huiachi. Kama hiyo Jumamosi unao nafasi angalau nenda hudhuria mahala pema, mahala pema, hata kama wale walioko si wema, wewe ukihudhuria mahala pema Mungu atakupa wema wa pale mahala. Wema watu wa pale mahala ni haba. Kwa wewe uko msikitini, uko kwenye nyumba ya Mungu ni haba. Nyumba gani utaingia yaweza kushindana na nyumba hii? Wallahi huipati ulimwenguni. Kuwa wewe tu wanasibishwa hivi sasa uko kwenye nyumba ya nani? Allah. Hujui ni mangapi uyapatayo. Lakini watu wamezoea kuna nyumba ukiingia ukitoka utatoka na bahasha. Bahasha utoka nayo hapa ungeijua wewe, ya salam, usingekosa kuja. Wala ungetamani bahasha nyingine. Ile bahasha tuipatayo hapa, wallahi hatungetamani bahasha nyingine. Lakini Mwenyezi Mungu atutakabalie. Ikiwa hukuyaona yeo, kesho utakuja ukayaona useme natamani kila siku kwenye shughuli kama ile mimi ningekuwa sikosekani. Mwenyezi Mungu atawarahamu wale waliotangulia, awarahamu wazee wetu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, rabbus samawati.